Karibu Mtamani Online TV. Ungana na mtangazaji wako Moses Mzakwe katika kipindi cha Tujiandikishe Box na Tusubiri. Kipindi chetu sasa kinakwenda mtaani ni kwenda kukutana na wananchi na kuweza kuwahoji na kufahamu juu ya ufahamu wao kuhusu serikali ya mtaa na vijiji.
Kwa jina naitwa Hadija Mohamed Selemani, natokea Bonyokwa. Serikali ya mtaa naijua kama nikiwa na kesi, labda nimedhulumiwa kitu changu, labda kama nimedhulumiwa pesa, labda kama na matatizo na changamoto za ndani, napeleka kesi zangu serikali ya mtaa na wananitatulia matatizo yangu.
Kwa majina naitwa Winifrida Daudi, natokea mkoa wa Tabora, wilaya ya Igunga mjini. Nitaenda kuelezea kwa ufupi umuhimu wa serikali za mitaa. Moja, serikali za mitaa hutusaidia kutatua kesi mbalimbali. Mfano, mtu akiwa na shida, wamegombana, haina haja ya kwenda polisi. Unatakiwa kwanza uanzie serikali za mitaa ndio umalizie polisi. Mbili, hutusaidia kutatua matatizo ya ardhi na kadhalika. Ndivyo ninavyoelewa kiufupi umuhimu wa serikali za mitaa.
Mimi naitwa Mgore Chacha Marwa, ni mkazi wa Bonyokwa. Ninaishi hapa Bonyokwa. Juu ya ufahamu wa serikali za mitaa, serikali za mitaa ndiko ya serikali inakoanzia, na kwa mujibu wa katiba yetu serikali ya mtaa, katiba inaruhusu mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na wale wajumbe wake wanne wagombee uchaguzi. Cha kusikitisha mimi kinachoniuma sana kuhusiana na hiyo serikali ya mtaa ni kwa sababu katiba inasema mwenyekiti na wajumbe wanne wagombee, lakini wakishagombea tunaingia tukimaliza uchaguzi wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa tunaingia kwenye uchaguzi mkuu ambao diwani pamoja na wabunge na rais. Lakini cha ajabu, rais analipwa mshahara, mbunge analipwa, diwani analipwa. Kwa nini mwenyekiti wa serikali ya mtaa halipwi? Alafu akishaingia pale amepewa muhuri, akivurunda huku chini hakuna sheria anaweza kuchukuliwa, kwa sababu unawezaje kumweka mtu ofisini wakati mtu huyo hana chochote unachomlipa wewe? Kuna mfumo serikali imeajiri hawa watendaji wa mitaa. Mtendaji wa mitaa ni mwajiriwa, anaweza akatolewa Mwanza akaletwa Bonyokwa. Je, mazingira ya Bonyokwa na wananchi wa Bonyokwa anayafahamu? Hawezi kufahamu. Kwa maana hiyo mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wale wajumbe wake ndio wanaopigiwa simu na mtendaji kusumbuliwa. Kana hali wakati huo huyu mtendaji wa mtaa yeye analipwa mshahara. Kwa hiyo hilo ndo naona kwamba haliko sawa. Hata uchaguzi huu unaokuja, mimi naona tunatumia fedha za umma pasipo sababu ya msingi. Kama mwenyekiti unasema kwamba akishagombea ni mtu anajitolea, kwa hiyo umuingize kwenye katiba kitu cha kujitolea. Wangekiondoa hicho kitu, siharibu hela za umma zipelekwe mahospitalini huko, badala ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwenda kugombea alafu alipo chochote. Matokeo yake wanaingia ofisini wanaanza kuuza ardhi za wananchi, tunagombana sisi kwa sisi, tunatengeneza TAKUKURU kwamba ishughulikie rushwa.
Je, wakilipwa unaona kwamba itapunguza au italeta ufahamu wa wananchi kuifahamu serikali za mtaa zaidi na vijiji?
Ni kweli kabisa. Kwanza watafanya kazi kwa weledi, kwa kujituma, kwa kujua kabisa kwamba mimi sasa ni mwajiriwa wa serikali. Ni mwajiriwa wa serikali, na ndio maana katiba imemruhusu yeye agombee hapo. Lakini kwa nini wamesema kwamba katiba imeruhusu mtu ajitolee? Ninaamini kama watalipwa kama watumishi wengine wa umma, basi hawa watu watafanya kazi kwa weledi.
Niko na mtu makini sana, niko na mtu bingwa aliwahi kutumika serikali za mtaa. Tuungane naye ili atupe ufafanuzi juu ya serikali za mtaa na vijiji.
Mimi naitwa Solomon Ernest Kagaruki, ni mkazi wa mtaa wa Bonyokwa na niliwahi kuhudumu serikali za mitaa. Lengo la serikali ni kusogeza maendeleo kwa wananchi. Ndio chombo cha kwanza kabisa kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Kwa hiyo lengo la serikali za mtaa ni kuhakikisha ni kuleta maendeleo ya jamii karibu kwa wananchi. Maana kutoka hapa kwenda sehemu nyingine bila mwenyekiti anayetambua eneo husika huwezi kutambulika kirahisi. Na hili serikali za mtaa ziendelee kuwepo ni kwa ajili ya kuibua huduma za kijamii zilizoko huku chini. Kwanza ni kuwatambua raia wote walioko kwenye mitaa, na lengo lake ni kuzuia uhalifu, kwa sababu bila kuwepo hichi chombo cha serikali ya mtaa Wahalifu wanaweza kaingia humo kajificha bila serikali kuu kujua. Tujiandikishe, boksi linatusubiri.
Nakushukuru sana Solomon Kagaruki.
Kwa majina naitwa Mohamed Chende. Kwa uelewa wangu, serikali za mtaa kutokana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni vyombo vya wananchi vilivyomo katika ngazi ya msingi ya serikali. Kwa mantiki hiyo kwamba ni imeundwa na inasimamiwa na inawajibika kwa wananchi wenyewe. Serikali ya mtaa ni kuwawezesha wananchi kiuchumi na kisiasa. Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba serikali za mtaa ni ya wananchi wenyewe na uwajibikaji wao pia ni kwa wananchi wenyewe. Wao ndio watakuwa wenye lengo na jukumu la kuiwajibisha serikali. Kwa serikali za mtaa sio wala sio wakala wa serikali kuu, lakini pia serikali ina majukumu yake katika mtaa au kijiji. Ya kwanza ni kulinda amani na utulivu na utawala bora. Bila hivi vitu serikali inakuwa hamna kitu, na ndio maana katika serikali za mtaa itahakikisha ulinzi na usalama unapatikana na huduma nyingine za kijamii, lakini pia kuchochea maendeleo ya kiuchumi katika mtaa, upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii. Serikali za mtaa inawezesha upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii, kuhakikisha wananchi wanakuwa wana mazingira bora na tulivu ya kufanya biashara, kujikwamua kiuchumi wao kama wao wananchi, lakini pia kuwezesha serikali nayo pia upatikanaji wa ukusanyaji wa kodi ili huduma za kijamii ziweze kuwafikia wananchi, kulinda mazingira kwa lengo la kuchochea maendeleo. Wajibu wa wananchi katika serikali za mitaa: kwanza, kutambua sheria zilizopo katika serikali za mitaa, kuandaa bylaw mbalimbali kwa ajili ya maendeleo katika mitaa yao, kupokea na kujadili mapato na matumizi katika serikali za mitaa, kutambua nafasi ya mwananchi katika jamii, kuwawajibisha viongozi katika jamii, kudai haki ya msingi zinazopatikana katika mtaa. Kwa tumeona majukumu ya serikali za mtaa, lakini pia tumeona pia majukumu ya wananchi katika mtaa. Ni vitu viwili vinavyotegemeana. Bila wananchi hakuna serikali za mtaa, bila serikali za mtaa hakuna wananchi, kwa sababu maana kutokana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeelezewa kabisa kwamba ni vyombo vya wananchi vilivyopo katika ngazi ya msingi ya serikali. Naitwa Mohamed Chende, tujiandikishe, boksi lina tusubiri.
Kwa leo tunaishia hapa. Ndugu mwananchi, utakuwa umepata ufafanuzi mzuri juu ya serikali za mtaa na vijiji. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii: YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, X zamani Twitter.